Hello guys, welcome to Jay M Show. Today our guest is a lady and she has a story to tell. Sijui siku hizi tunaita kusaidiana, kuna kugongewa, kuna kugongeana na kuna kugongwa gongwa pia. So I'm not very sure what she has to us, but she did tell me that akona story mzuri. In fact, the worst experience she has ever had before. So welcome to our show. This is Jay M Show. You can introduce yourself so that the audience there can know you.
Okay, so hi everyone. Majina ni Sandra and I'm a third year student at Meru University.
Hey, Meru? Hata sikuwa nimeulizia hiyo swali, Meru University. Anyway, niko na historia ya Meru lakini that is the story for another day. Yeah, so asante sana, karibu sana. Yeah, feel free to share. Feel free to share. You might inspire someone outside there. More so those people wenye wanajoin. I know na saa hii wanafunzi wenye wako nje wanaenda kujoin university. You can inspire them through your story and they can learn something. So sijui tuanzie wapi, lakini niko na hii swali. Are you dating?
Currently I'm not.
You're not.
Yeah.
Kwani uko kamoja tu?
And yeah, I
Yeah, unapapa single room ama bed sita ama one bedroom? Bed sita. Na wewe ni third year. Anyway, na nini ilifanya ifike mahali ukuwe single? I don't expect you to be single at this age.
Okay. So, vile nilikuja hapa, hadi penye niko,
Unaweza pitia kwa relationship ama kwa relationship?
nimekapitia. Chepeo. And
So mimi venye niko hapa huwezi nichezea. Kwani tulikufanyia nini?
chano ateka story. Nakumbuka nilikuja nikiwa first year. Nililetwa na mzazi. So nilikuja niko mgeni, sijui mtu. And then obviously, unajua kuna hii period before ujoin, ukiambiwa umeitwa shule fulani, alafu mnaaddiwa kwa kuna hizi groups, mnaaddiwa kwa hizi groups penye mnapata information. So time tuliaddiwa hizo groups, kumbe na our continuing students wa third year, fourth year, wameingia pamwe wana DM madem, mpewa madate. So mimi niko pale home, kijana akani DM, tukaongea moja mbili tatu, unakuja shule unakuja siku gani? Basi tukajuana. Nikakuja shule, nilikuja shule mzazi angeniacha, sijui mtu, like personally sikuwa najua. Na at that time alikuwa ameniingiza hostel. So nimekaa hapo nimeboeka, nikaona amepiga simu, aniuliza uko wapi? Nikamwambia niko hostel. Nikasema tunaweza patana at least tujuane face to face. Mimi nikakubali. Kijana akakuja. Yeah, anakaa poa.
Anakaa poa. Kwani alikuwa anakaa aje? Unajua kuna wengine tunajiuliza kwani si wengine tunakaa aje? Ndio watu wetu alikuwa poa. Tuambie tu alikuwa anakaa aje ukimwangalia physically, ukimwona hata dressing code, kiatu yenye alikuwa amevaa. Unajua I don't know what ladies admire in men. Na nasikianga oh, watu wanaume wote ni handsome. Mbona sisi hatuitingwi eti yule alikuwa amenimaliza ama mimi nikikumaliza?
Unajua kila mtu ako na taste yake. Personally, height yake pa kitu ilinibamba tu. Alikuwa si msee mrefu sana na pia si mfupi, alikuwa amenipita height tu kidogo. So niliangalia nikaona height imeingiana,
Sasa unaweza muangalia kwenda juu kidogo.
alafu hakuwa mslim, alikuwa ameunga kiasi.
Sasa unapenda wenye ameunga.
Ona kifua.
Leo saa hii hayuko single, kama wewe uko na kifua, hebu jaribu kumtafuta hapo sasa hivi hutaki.
Sahii tupigie kwanza. Lakini pia ukiweza pia nyuma ya tent tunaweza.
Yeah, watu wanapata wako. So huyu jamaa amekufurahisha.
Eh, Niliona tu like first sight, nikasema we huyu anakaa poa. So tukaanza kuongea, ona kijana anajituma, ako na maneno matamu, kijana anakwambia, yani anakupigia simu kila saa, anakwambia kula nani, ingekuza kama na amekuja sana, sikia vizuri.
Wewe ulikuwa kama
Kiasi niliitwa kama so, yani niko na furaha nikisema hapa nimeangukia. Unaona, so vile tuliendelea kujuana, akaniambia yeye ni fourth year. Na mimi tunaona nilikuwa first year. At that time other students hawakuwa shule. So nikamuuliza mbona yeye ako shule?
Mbona yako shule?
Yeah, because other students hawako shule. Alafu kuna ile tulikuwa tunaambiwa ukifika upate kuna wanafunzi wako shule au ni watu wamekuja kufanya supplement.
Supplementary. Hivyo ndio ulikuwa mnaambiwa. So labda huyu jamaa wako alikuwa anapiga supplementary vibaya sana.
Sasa nikasema ikuwe naamkia mtu kidogo akili tukienda kwa watoto ataona nje. So si nikamuuliza. So akaniambia yeye amekuja mapema juu nyumba alikuwa anaishi ilikuwa na shida ya maji. So akaamua akikuja mapema atafute nyumba. So alikuwa amehama, ako na nyumba ingine sasa ingine anakaa. So tukajuana, tukakaa kitu kama wiki 2 hivi sasa mapenzi imeshika moto.
Yaani wiki 2 imeshika tu.
Wiki 2 mapenzi ishashika moto. Kila siku ni phone call, hivi mambo iko kwa. Aliambia kama naweza enda kukaa na yeye, alikuwa niende tukae na yeye for a while kama mpoa wake. Yeah.
So si mpoa lakini kama mpoa wake.
Si mi hapa leo huyu ako serious. Ananipenda kwa sababu yeye kijana ananipenda na ako very serious. Ili nikaeka kidogo kando kidogo kidogo hapa na pale. Nikatoka hostel. Sasa mzazi niliacha hostel, nikatoka hostel nimeenda kwa boys. Yaani sasa nimeenda kwa chali yangu.
Kwa chali yako. Fourth year.
Yeah.
Ah, si wewe ulikuwa lucky bwana. Wengine wame but first year wenzao wewe kuna fourth year.
So yeah, nilifika kwake tukakaa.
Kwani kwake ulifika uliona nini? Unajua ukifika kwa nyumba ya mtu kuna venye inaweza, kuna yenye inaweza kushtua, saa zingine uboeke nayo.
Nilipofika kwake, kwanza hata sikuamini ati niko mvi. Alikuwa ametengeneza nyumba yake vizuri. Ako na screen 32 inches hapo, ako na couch. Yaani amepanga nyumba, amepanga vizuri. Alafu ilikuwa ni one bedroom. So I was like, anakaa ako na pesa. Akasema nimepata mtu ako na pesa, ananipenda, anakaa vizuri.
Kama mama.
Kama mimi hapa sitoki.
So ulikuwa unamuita, akikuita kama mama unamjibu kama baba. Uwe.
Yaani nikasema hapa sitoki, hapa nimeangukia. Sasa tukaanza kukaa na yeye hivyo. Personally nilikuwa nimesha mpenda kabisa. Unajua tumetoka high school tukiambiwa vile campus ndio mapenzi iko. Ile ya high school ilikuwa tudanganyana.
So ulikuwa, lakini ulikuwa na kamtu kwa high school.
Alikuwa
Na ulikapea aje buti sasa juu utaingia university?
Tulikosana hata before tujoin.
Oh. Joey wewe. Fourth year. Ndio wewe sasa unaona.
Yangu, yeah. So nikaona, hapa I get ndani ya house. Ilikuwa ni kitu kwake kabisa. I was like, really sasa ni mtu wangu. Ikiwezekana hadi twende hadi kwa ndoa.
Kwa ndoa. Yaani usha dream na 2 weeks. Ndoa.
Shaona mahali itaye.
Paki mapenzi wewe.
Tukajipeana tu kwake, tukakaa na yeye. So after tumekaa na yeye 1.5 weeks hivi. Sasa the rest walikuwa wanafaa kufungua. Hii week, our continuing students walikuwa wanafaa.
Kukuja.
Sasa nimepika supper, alikuwa amekuja kwa nyumba, amerudi amepata nimepika supper. Ile tukikula akaanza tu kuongea, unaona vile mtu anaweza kupea sign kiasi, unaona hapa ni kaa niko karibu kuambiwa niende. So akaanza kuniambia ati Mi sipendi vile tu unashinda hapa kwa nyumba, uko tu kwangu kila saa. Hakuna kitu cha kufanya. So nikashangaa, unasema nini? Nikamwambia si wewe ndio ulinileta kwako. Kwa sawa nikikuja kwako. Akaniambia mimi ndo ninajua, mimi ndo nikikuleta kwangu, lakini pia wewe uko na pahali unakaa. Hiyo basi umeachia nani?
Hivyo ndio nilikwambia.
Huko kwako umeachia nani?
Oi, kama mama.
Sasa nikasikia uchungu, lakini nikasema acha nicheze chini, labda nikaassume tu, labda ni ile kuongea tu, ni kusema anasema. So nikakasirikanga hiyo siku, hata hatukuongeleshana hiyo siku pia, tukawa tumenyamaza. Sasa the next day hivi nikasema sasa unajua ashaanza kucomplain vile unashinda kwake, so inabidi pia mimi nitoke. Pia sasa sikuwa tumeshika ipo sana. So naona at least acha nitoke niende nitembee tembee nijuane na watu kiasi kiasi. That happened. So this fine Saturday nikaamka. Mabeshte zangu akanipigia simu, kwani tunaenda hike. Najua hiyo mmekuja kaa first year, so mnazunguka mkiona places.
Yeah, new places.
So akaniambia uko wapi? Tunaenda hike pahali fulani, unaweza tokea? Nikasema ni sawa, natokea. Lakini nikatoka, nikaamka, nikavaa, nikatoka, nikaenda. Tukaenda hike, tukajibamba, tumepiga mapicha, yaani niko na furaha, sijui hapa mbele.
Kuna kitu inakungoja.
Sasa tulipotoka hiyo hike, nikarudi kwa nyumba. Nimezoea alikuwa ni mtu wa kuingia majioni jioni na tulikuwa na marafiki wengi. So hii siku nimekuta tumetoka hike, nimerudi saa 11, nashangaa, anafanya nini kwa nyumba masaa kaa hii? Apita tu hivi kwa mlango, napata amevaa nguo zangu. Amenianga iko hapo kwa mlango, ana kitu yenye kuja hapo kwa mlango. So kwanza nikashtuka. Sasa nikasema, nikashindwa, ni nini na hata sikutoa viatu. Ananiambia vitu zako ndio hizo. Sasa najua hata huamini.
Hauamini bado.
Confused, like umeshtuka. Nikashangaa nini inaendelea. Nikamuuliza, kwani ni nini mbaya? Akaniambia mimi nimechoka na wewe, itabidi ubebe vitu zako urudi penye wazazi wako walikuacha.
Kai. Kwani all of a sudden ameikwambia kuna mtu mwenye ana expect ama na alikupea what a genuine reason yenye ilikuwa amepaki hizo vitu, mbona akapaka?
Hakuna.
Kwani wewe ulikuwa umetoka?
Nimefika, nimepata nguo zangu ziko kwa mlango actually. Mimi mwenyewe hata nimeshtuka, niko confused. Nashangaa hatujabishana, hatujasumbuana, tumekuwa tu sawa. So niko ni nini? Mbona vitu zangu zinafanya nini kwa mlango? Na ananiambia wewe personally mimi nimechoka na wewe, nataka urudi penye wazazi wako walikuacha. Ungekaa tu kwa hii nyumba, mimi ndo nakuprovidea, sioni tukiendelea na wewe. Ananiambia mimi niko pia na saa hii ni juu nataka, sitaki girlfriend, nataka bibi.
Nataka bibi.
Eh, nataka bibi. Najua wewe huwezi acha masomo kuja nikuoe. Nikamuuliza, umeniuliza nikakataa.
Ukai.
Kama nataka kuoa, nikakwambia mimi sitaki.
Hiyo sasa si alikuwa mkali.
Sasa nimeshtuka. Unajua hiyo saa niko confused. Nimeshikilia bag zangu, machozi ishaanza. Sijui nifanye nini. Kama huwezi nifanyia hivi. Akaniambia mimi nimeongea na nikirudi nisikupate kwangu na nisipate kwa meza. Nikaanza kulia. Nikaketi tu hapo penye nilikuwa nimesoma, nikaketi tu kando hapo chini kwa floor. Nalia tu, nafuta, nimekufanyia nini?
Baby, uko na guts za kumuita baby na ashakwambia uende. Ai, na wewe basi ulikuwa unapenda sana. Hiyo mapenzi yako si.
Niko tu hapo. Babe, nimekufanyia nini?
Yes.
Kama nimekukosea si tunaweza wa. Ananiambia hakuna kitu, tunaongea hapo.
Shumala kitakuramba. Oh, yes.
Si akagombana, nikaona ameanza kwa mkali, anakaa ni kama anataka kunipiga. So nikiendelea kukaa hapa naweza pika, nikabeba vitu zangu. Kwa sababu ilikuwa jioni, sikurudi hostel. Nilienda nikapitia kwa mmoja wao marafiki zake.
Because sikuwa naelewa ni nini inaendelea. Mbona ananifanyia hivi? So si mimi nikaenda kwa huyo rafiki yake. Rafiki yake kuniona pia akakaa ni kaa ameshtuka, but si ile ati ni kaa alikuwa anajua. Unaona ile yenye mtu anakaa ni kaa ameshtuka lakini ni kujifanya anajifanya.
Kwa hiyo rafiki yako alikuwa fourth year ama ni
Ni fourth year tu. Ni fourth year tu.
Yeah, fourth year, fourth year.
So nimefika naambia, ananiuliza nini? Nikamwambia naongea na sitaki kutaja kwa jina. Sasa naye amekwambia nimekosea wapi? Kama nimemkosea nirekebishe tu. Mi napita napata leta bag zangu kwa mlango, ananiambia niende. Na mimi nampenda, nimejitolea kaka hizi siku zote. Amekwambia nimefanyia nini? Ama ungeweza jaribu kama rafiki yake umuongeleshe tuone kama unaweza. Rafiki yake akaniambia ati usijali, fanyaje, wewe kuja ulale hapa, tutaongea naye kesho asubuhi.
Asubuhi. So na wewe ukajipeleka tu.
Unasemanga desperate times call for desperate.
Of course.
Yeah. Sasa sina mahali pa kuenda. Ni usiku, labda ilikuwa ni hostel.
So by then ulikuwa umetoka hike, si ndio? Na wewe ushaambia.
Nimelia ya. So sina nikasema haitakuwa na issue nikifanya nini, nikilala hapa kwa hospitali. Anaweza mpigia asubuhi waongee tuone vile mambo itaenda. Rafiki akakuwa tu mzuri, akanikaribisha vizuri. Tunaongea na ananiambia usijali, mimi nitamwongelesha speech. Sasa mimi nikasema ai, ni sawa. Ananiambia unaweza kalala hapa. Asubuhi nitakushukisha tuongee.
Yeah, sikizana.
Mimi nimekubali, nikasema atalala kwa huyu kijana na maana ni kijana mzuri sana.
Kwani nilikuwa nakaa pasta?
So huyu anakaa kuna good intention. Kuna kitu inaweza fanyika. Si nikaingia tukalala.
So mlilala the same bed? Kwani first uko na guts gani za kulala? Yaani unalala na rafiki ya mbe wako in the same bed ama ni juu venye ni
At that time hata nakwambia I was so confused. Ushaikuwa ile point uko chini hadi ukipata ule mtu anakucomfort unafeel tu hapo usikii kutoka hapo, hapo ndio uko sawa kabisa.
Usikie.
Tu hiyo masaa nimelia, ameniofa pahali pa kukaa. And then najua kwa huyu beshte yake na kwa msee ako kama yeye, ako na nini kama yeye, iko tu kasimu.
Oh, and somebody who is very simple anakaa maisha yake.
Ona ka kitanda ilikuwa tu kakitanda kamoja tu. And then he was like, naenda kati ya wewe ili amecomfort mimi mpaka iko sawa.
Iko sawa.
So mimi nikakubali, si kama ni I just need to them. Tumelala, nasikia mwanaume anakuguza.
Tena kuguzaguza. Aje sasa?
Anashika shingo. Like, yani like anakuguza na seductive manner. Ameanza kukudaradara.
So kwani nilikuwa umemwona mtu mzuri saa hii anasema uko usi.
Mi hata sikutarajia, nilijua so unaona ile ndio natoa this is the best friend, boyfriend yangu, best friend ya chali yangu, hakuna kitu tunaweza anaheshimu beshte yake for hivi pita. So tumefika usiku naona kijana ananiga. Kasema kwamba majaribu yameanza kuwa mengi. Nikaamka. And then he said,
Eti si utulie. Na bado naendelea
namwambia natulia ni achana na mimi, unajaribu kufanya. Ananiambia ati hakuna, wewe tulia. So ile tukaanza kubishana.
Kubishana.
Tukibishana bishana, ananiambia ati wewe si ulilala hapo, ukilala hapo utarajia nini?
Eti kwani si yeye ndiye alikwambia ulale hapo? Then
Namwambia hata wewe unajua situation niko. Nimekuja hapa nitulia, niko na bag zangu. Umeniambia naweza lala hapa, asubuhi tuende kuongea na Rafiki yako tena, mbona hizi ni nini umeanza? Ananiambia ukiona hapa wewe ni unajua mimi ni mwanaume auko una expect that tutalala tu. Nikamwambia mimi hakuna kitu tunaweza kufanya, na heri nitoke niende nikalale. Kijana amekataa na ananiambia hapana, sio ulijua wewe ulikubali kubali kulala hapo, ulijua lazima kuna mambo itaendelea. Sasa nikasema hera hapa hapa kulikuwa kubaya na siwezi kubali kubaki, siwezi. Sasa nikachukua simu ya rafiki hapa na pale, jue kama kuna mwenye naweza pata kanisaidia. So bahati yangu nilikuwa na rafiki yangu dem sasa alikuwa third year at that time. So nikampigia simu saa hiyo nalia, akaniuliza Sandi uko wapi? Nikamwambia niko pahali fulani wa fulani na siwezi kaa, kama unaweza nikujia inaweza kuwa sawa. Sasa hiyo kijana anapiga kelele na mkovano, ananitusi, ananiambia wewe ni mjinga, bila na kutoka, ndio maana umeachwa.
Eti ndio maana umeachwa. Kwani uachwi kwa sababu umekataa kumfanyia chenye anataka?
So nikasema hivi, nikaongea na rafiki yangu akaniambia na nikujia. So unaona hao wanaume, na nikiongea wanaume ni watu wabaya, najua kitu nasema.
Ah.